Dada Catherine, karibu sana Wadada Center.
Asante sana madam.
Umetokea wapi? Umetusikia wapi?
Nimetokea Chamazi Mbagala, nimewasikia kupitia Instagram.
Okay.
Yeah.
Wakati unatusikia kupitia Instagram, wewe ulikuwa unafanya shughuli gani?
Mi ni mfanya biashara actually, lakini pia niishai kufanya hizi kazi.
Okay. Ulikuwa unafanya biashara gani?
Ninauza duka.
Duka la kwako au ulikuwa umeajiriwa?
La kwangu, lakini tu sio duka kubwa, kawaida tu.
Yeah, hamna shida. Duka ni duka. Yaani siku zote lazima uanzie chini. Na hizo ndio kanuni za neno la Mungu. Ni biashara yote inaanza kama mbegu. Si unajua mbegu? Mbegu tunaweka moja tu kwenye ardhi, lakini inakuwa mti mkubwa. Kwa hiyo it's okay. Ulikuwa unauza duka la kwako.
It's fine. Yeah.
La kwako. Nini kimetokea sasa? Duka limefanyaje?
Yeah, nitoka hapo nikafanya hizi kazi.
Baada ya duka
Yeah. No, nilianza na kazi.
ulianza na kazi za nyumbani.
Yeah. Ehe.
Hizi hizi?
Hizi hizi. Nilipotoka hapo, bosi wangu akani bless.
Akakubless.
Yeah.
Maana yake nini?
Nikafungua, yani bosi wangu hakuwa mtazi.
Hakuwa?
Alikuwa ni mtu wa nje. Kwa hiyo alivyoondoka niliishi naye tu vizuri.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo akanibariki.
Kukubariki ndio nini jamani? Alikufanyia nini?
Alinipa pesa.
Sasa si ndio ufunguke hivyo dada Catherine bwana, vipi?
Ehe. Alinipa pesa.
Za kuanzia maisha nje ya mshahara wako.
Yeah. Yani nje ya mshahara.
Wow. Alikuwa mtu wa wapi huyo?
Alikuwa Marekani.
Marekani. Okay, nice. Kwa hiyo ndio ukaanzisha duka.
Kwa nikaanzisha duka langu hapo nyumbani.
Nyumbani hapo hapo?
Yeah, na tuna frame. Kwa hiyo nilivyosikia hizi taarifa na dream nyingine sio tu duka. Mimi binafsi nataka nifungue food point. Nina food point yangu.
Ni nini?
Food point.
Ni nini? Tu si Waswahili tena ndugu yangu, food point ndio nini?
Sehemu tu ya kuuza vyakula na nini, lakini ya kisasa zaidi, nifanye vizuri, nipe thamani.
Sehemu ya chakula. Yaani wewe umeipa jina la kimataifa zaidi, food point. Au ndio restaurant? Sio mama lishe.
Sio like mama lishe lakini kisasa zaidi.
Kisasa zaidi ndio maana umeipa na hilo jina la food point.
Yeah.
Nimependa. Lazima uwe na dream. Yaani unachokisema manake ndicho kilichoumbika ndani yako. Kwa maana ukisema mama lishe inakuja kama iko more local, yani tu local, eh?
Yeah.
Safi. Okay. Sasa biashara iliendaje? Hiyo ulioachiwa na mtaji.
Ipo inaendelea, inaendelea.
Inaendelea? Sasa ikawaje ukaja huko?
Si ndo nataka nijiongeze zaidi nipate pesa nyingi, nifanye kitu nachohitaji.
Sasa hiyo umemwachia nani?
Wako ndugu zangu, mama zangu wanaendelea.
Unawaamini?
Yeah, of course.
Kabisa kabisa.
100%.
Oh, wow, wow. Kwa hiyo nini kikakuvuta sasa kwetu? Licha ya kwamba una biashara.
Hapa mi naona kazi za ndani sio kazi mbaya, of course.
Kwa sababu kwanza wewe mwenyewe zilisha kuwa.
Ni legal, yeah, ehe, ni legal. Alafu pia kwa hapa nahisi unavyokuwa kama hivi chini ya taasisi pia nina haki zangu. Kwa hiyo nahisi nikienda huko siwezi kufanya kitu chochote kwa sababu haki zangu pia zipo.
Okay. Kwa hiyo hicho ndio kilikuvutia zaidi. Kwamba kuna mfumo, ni taasisi na haki zako itakuwa zinazingatiwa.
Yeah.
Wow, sawa. Karibu dada Catherine.
Asante sana madam.
Kwa hiyo huo mtaji ambao unataka kujazia jazia ni kama kiasi gani?
Sio mkubwa sana, kidogo tu. Nikipata labda milioni 3, milioni 2.5, naweza nikaanza.
Hata 5 unapata. Wewe tu. Yaani kwenye hizi kazi sasa hivi. Kwa sababu sasa kama dada anaweza nikikusikiliza sikuoni kama ni traditional dada. Utafanyiwa interview lakini you are not a traditional. Sasa mtu ambaye anaanzia kwenye smart kwa mwaka tu anatengeneza milioni 2,400,000. Kwa hiyo ukifanya miaka miwili una milioni 5, you know.
Kweli.
Yeah, kwa hiyo labda ukifanya tu matumizi yako yale madogo madogo milioni 4 ukosi. Si ndio?
Kweli.
Ukifanya miaka yako miwili, kwa hiyo utakuwa umesogea sogea kwenye malengo yako. Mimi nakupongeza sana. Kuna wadada ambao wako huko mtaani, unawashauri nini?
Asante sana.
Hawana kazi, hawana biashara, au wana biashara ambazo ni haramu?
Sio kitu kizuri, wainuke. In short, wainuke, wapambane. Mungu atawabariki. Ndio hivyo tu.
Wow. Na we faida za hii kazi umeziona. Maana sio hii, sio mara ya kwanza.
Sio mara ya kwanza.
Hapa sio mara ya kwanza. Yeah. Haya, karibu sana dada Catherine.
Asante sana.
Haya.